Leo mimi naweza nikaingia kwenye wazo la kuku nikawa muuzaji wa chakula tu cha mifugo. Bado na mimi nipo kwenye value chain ya mambo ya kuku. Umeona? Sio kila mtu mfuga kuku lazima akae na kuku, hapana. Na ndio hayo mawazo ya kimaskini. Mawazo ya kimaskini yanaomba hivi. Wewe unasema unafuga kuku, una wangapi sasa hizi? Mimi nipo kwenye mradi wa kuku. Mimi nauza madawa. Umeona hiyo tofauti hapo? Kwa sasa mradi wa kuku kwa mfano, tunasema hivi biashara ni wazo ambalo tayari lipo. Jamani, kuna makampuni mnajua yanauza chakula cha mifugo. Ile ni biashara. Yaani tayari mtu akikwambia bwana kwenye kuku unaweza kuuza chakula, tayari umeshaelewa kwa sababu umeshajua kampuni inafanyaje? Inauza chakula. Sasa unatakiwa uwaje makini kwenye tofauti ya fursa na biashara. Fursa kama utaigundua, una uhuru nayo sana ya kutengeneza kitu. Kwa sababu unaweza kutengeneza mfumo wako kesho ikawa biashara. Yaani kwenye fursa, tumesema ni wazo lilojificha, wazo changa. Kwa ukigundua kwamba kuna, yani fursa ni gap, unasoma gap. Gap ni kwamba kuna kitu watu mbona hawafanyi? Au hichi kitu mbona watu hawajagundua? Ukakigundua kile kitu, ukaanza kukifanyia kazi, una uhuru sana wa kukitengenezea mfumo wa biashara wewe mwenyewe. Kwa mfano kama ili wazo la Kuku Uchumi kwa miaka 5 mfululizo litaendelea kuwa bado fursa. Kama saizi mimi natafuta machampion kwenye hizi biashara 20. Yaani kuna watu hapo Kuku Uchumi watakuja kusoma Kuku Uchumi na watabaki kuwa kuitwa Kuku Uchumi. Umeelewa? Yaani biashara zao zitasajiliwa kama kuku. Na kuna watu watasoma Kuku Uchumi alafu wataitwa waliwahi kuwa wanafunzi wa Kuku Uchumi.